Steve, Yanga tumeona kile ambacho kimetokea hatua ya group stage klabu bingwa barani Afrika kwa Simba na Yanga kwenye magrupu. Bwana, stori zimekuwa nyingi sana baada ya magrupu haya kujulikana, Yanga mpinzani wake ni kundi gani na Simba anakutana na watu gani? Bwana, vipi kwanza Steve ulivyoshuhudia makundi haya?
Namshukuru Mungu na nimefuatilia makundi kuanzia saa 9 yalivyokuwa anaanza kuanzia kombe la shirikisho mpaka klabu bingwa. Namshukuru Mungu kwa sababu kundi la Yanga ambalo ni kundi D lina bingwa mtetezi wa haya mashindano ambao ni timu ya Al Ahly ya Misri pamoja na CR Belouizdad ya Algeria pamoja na Medeama ya Ghana na Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania. Hilo kundi ni gumu na kweli hilo kundi ndo linaweza likamtoa bingwa wa haya mashindano tena CAF Champions League. Kundi la Simba ni kundi zuri kwa sababu kundi la Simba timu zote anazokutana nazo kacheza nazo. Kwa zile kundi Simba anaenda kulipa kisasi, kile tunaita ni kisasi cha haki. Mtani wangu anataka akalipe kisasi kwa Jwaneng Galaxy, alimharibia shughuli yake hapa kwa Mkapa 3-1, kamtoa. ASEC Mimosas amekutana naye, lakini hapa wale jamaa waligawana pointi, wamekutana makundi Confederation ambao wao walisema ni kombe la loser ambao nao walishindwa kufika pale ambapo Yanga alifika mpaka finali. Kwa hiyo wanaenda kukutana tena na Wydad ambao mwaka jana walikuwa nao msimu huu, sio mwaka jana walikuwa nao kwa ajili ya Champions League. Simba alienda kutolewa kwa matuta. Kwa hiyo ni kama ile mechi Simba ni ya kisasi yeye kulipa. Kwa sababu hizo timu zingekuwa zinakutana na Yanga, Yanga akiwaga akikutana na hizo timu akirudiana nazo, Yanga hajawahi feli. Lazima hizo simu naye azitoe alipe kisasi chake. Kwa msimu huu mtani wangu pale ndo anapotakiwa achange karata zake ili arudishe furaha kwa wana Simba. Alipize kisasi kwa Wydad, alipize kisasi kwa ASEC Mimosas, alipize kisasi kwa Jwaneng Galaxy, asifungwe tena. Kundi la Yanga naona kabisa, maana Yanga wangemkwepesha, wangemuweka kwenye kundi bovu. Wangemsema sana kwamba oh, Yanga sijui kapata kibonde. Sasa pale ndo Yanga anaenda kuonyesha ukubwa wake Afrika. Ile renki kuonekana kufuatiliwa mtandaoni kwamba Yanga ipo nafasi ya tatu. Tunataka ikaonekane pale ambapo tumepangwa. CR Belouizdad, Al Ahly pamoja na Medeama. Hizo timu zote na hakikisha nyumbani hapa Benjamin Mkapa timu zote zinaacha alama tatu, naenda kutafuta alama kwake, alama moja moja. Na hakikisha alama 9 zinabaki nyumbani.
Bwana, baada ya makundi haya kupangwa, wapo ambao wanakuambia kwenye kundi la Yanga basi hamtoboi.
Kwenye kundi letu lazima nitoboe na hakikisha alama tatu tatu nachukua zote kwa timu zote ninazokutana nazo. Kuanzia hiyo Al Ahly mwenyewe sio mara yangu ya kwanza kucheza naye, ni mara tatu. Al Ahly kwa sababu raundi ambayo nilikuwa nakutana nayo ilikuwa sio raundi kama za huku kwenye group stage. Al Ahly mechi ya kwanza kwa Mkapa hapa nilimpiga moja. Kwake akanifunga moja, akaamua matuta. Yanga ikatolewa kwa sababu mimi alikosa Said Banuzi pamoja na Oscar Joshua Dida na kucheza mikwaju mitatu ya penalty. Mechi ya pili nikakutana naye tena Al Ahly. Hapa nyumbani nikatoa naye sare bila bila. Kwake akanipiga 2-1. Kanipiga goli nikachomoa, nikawa na ngoma ndani, nikawa na ngoma mshambuliaji, nikawa na ngoma Chirwa pamoja na Tambo. Alafu nikawa na winga ya Msuva pamoja na Maazi. Yanga ilikuwa ya moto. Katikati ulikuwa na Haruna Niyonzima, ulikuwa na Kamsoko pamoja na Bosu, Kevin Yondani na Cannavaro Mkoba, Oscar Joshua pembeni pamoja na Juma Abduli golini alikuwa Dida huyo huyo. Nikaenda kutolewa kwenye mechi ya utata kwa Al Ahly ananijua mimi. Tofauti na Simba ambaye anakutana naye mara kwanza anaenda kumpiga 5. Yeye Simba kumpiga 5 akapigwa 5 kule Misri, anakuja huko kushinda moja anaongea sana. Mimi Al Ahly nimekutana naye, hii ni raundi ya tatu. Sasa msimu huu namwambia ukweli, Al Ahly naye ajipange, Yanga sio kinyonge. Kuingia pale kumtoa Al Merrikh sio mchezo. Nimempiga kwake Al Merrikh, nimempiga na nyumbani 3-0. Sijaingia pale mimi mara mbili. Mechi ya kwanza nimecheza nao hapa nyumbani nikapiga 1-0 goli la Cannavaro dakika ya 87 baada ya kona Simon ya Emmanuel Okwi. Hii nikapiga goli Cannavaro dakika ya 87 1-0. Nikaenda kwake akanifunga moja, yakaamua matuta. Mimi nikapoteza kwa matuta ile mechi. Na maana mimi pale ningepata zile penalti kwa sababu wao walipiga penalti wakapata penalti tatu wakakosa mbili. Mimi itabidi nao nikakosa penalti mbili, wachezaji wangu Said Banuzi pamoja na Oscar Joshua wakakosa penalti. Kaitwa mechi ya pili nikakutana nao hapa ngoma ikawa draw. Kwa hiyo nikapata goli, wakanifunga goli nikachomoa na wakanipiga goli dakika ya 96, yani ni kama goli la utata utata vile, kwa sababu ile mechi ingeisha sare 1-1, mimi nilikuwa napita. Lakini awamu hii nimekutana nao kwenye group stage ambako kila mtu anatafuta point. Na hakikisha na mimi hapa kwangu anaacha alama tatu ili naye kwake akatafuta alama tatu. Sitamwacha salama. Ajipange kwa sababu nilivyofika finali naye sikacheza finali na aliyecheza naye finali ndio huyo kaenda, na aliyecheza naye juzi hapa Saudi Arabia Super Cup Kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kubwa ya Confederation inaunganisha timu za Confederation na ligi ya mabingwa ambayo ni ile Super League. Amepigwa 1-0 na yule mimi ndo nimemtoa jasho nyumbani kwake. Hiyo sehemu haja pale kwake mpaka katumia mbinu za nje ya uwanja
Unataka useme Steve kwamba Al Ahly unaenda kumtandika kwa sababu ulimpiga mtu ulimtandika mtu ambaye ameenda kumpiga kwenye
kwenye finali
fainali ya Super League Cup.
ya Super League. Yeah, mimi na hakika Al Ahly namfunga kwa sababu Al Ahly mimi sio timu ya kusema itanitishia. Tanzania hizo inakuja kwa sababu tukihesabia mimi kwangu amekuja mara mbili. Kwa watani zangu Simba amekuja kama mara 4 hivi. Kwa hiyo ni mara 5 na hapa kesho kutwa na mechi na Simba ya ufunguzi ya ile michuano ya Super League ya Africa Super League ya timu zile 8. Naanza pale kumsoma yeye mbinu zake, mimi naanza kumsoma pale uchezaji wake. Wanakuambia akaleta yeye mchezaji kutoka wapi? Kutoka Dortmund huko. Sawa, alete mchezaji kutoka Dortmund, hata alete mchezaji gani? Mchezaji ni mchezaji tu, anitishi. Kwa sababu mimi nina wachezaji wangu waliocheza finali na mbinu za uwanja sasa na sisi mbinu za nje ya uwanja tunazijua, wametufundisha wao Waarabu. Kwa sababu wao ukiwataiti sana na ukiwabana wale, ukiwashambulia wanatumia mbinu zao ni nje ya uwanja. Wanaanza kurusha mipira mitano mitano ili kupoteza muda tu. Yeah, kwa saizi na mimi njia zao najua. Nikimpiga hata goli moja tu na mimi nitatumia njia wanaotumia wao. Kwa sababu sasa hivi nataka kuchanga karata zangu ni nyumbani. Mechi tatu hizi nikikusanya alama 9 tayari naona robo finali.
Bwana, unarudishwa tena Algeria. Unaenda kucheza na hawa Belouizdad Algeria. Algeria ambako umetoka kumzungumzia timu ambayo imemfunga Al Ahly kwenye mchezo wa ufunguzi ya kombe la CAF msimu huu. Bwana, vipi hapa? Unarudishwa tena kule kule kwenye moto ambao ulikushinda kwenye fainali.
Ni kweli Sala Belouizdad ni timu nzuri, sikatai, ni timu nzuri, lakini nikimeifuatilia sana kwenye mashindano ya Champions League barani Afrika, mashindano ya klabu bingwa, Sala Belouizdad sio watu wa kutisha sana. Ni timu ya kawaida sana. Kwa ile nimeifuatilia. Mimi timu inakayonipa jasho sana ni timu moja, ni Al Ahly tu. Ndio naona atanipa kazi. Sala Belouizdad sio timu ya kunitisha kwa sababu yeye anatawala naye ligi ya kwake. Mimi huku sihesabii kwa sababu yeye anatawala ligi ya kwake. Ligi ya kwake kila mtu anatawala kwenye nchi yake. Sala Belouizdad ukiangalia rekodi zake kwenye mashindano ya klabu bingwa, hajawahi cheza nusu finali. Robo finali yeye ndo amecheza na alishondolewa hapo hapo. Sasa mimi pale naenda kupambana naye, ni mara yangu ya kwanza kukutana na Sala Belouizdad. Japo alijalia nimecheza na timu nyingi sana ukanda wa kule wa Algeria. Ni juzi juzi tu nimetoka kwenye kucheza na USM Alger ambayo inatoka huko huko ukanda wake, ndo naenda kumpiga pale nyumbani kwake, sema yule jamaa hajafungwa kwake. Mimi napenda sana timu wanayosifia kwamba hii timu haijacheza, imecheza michezo 7 haijapoteza. Yanga ndo anaenda kuharibu shughuli zao. Kwa sababu nikienda kukutana nao mimi naingia kivingine. Sichezi mpira wa kusema sijui nicheze mpira wa nini. Mimi namtafuta mtu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ataona moto wangu. Kwa sababu mimi sasa hivi si walikwambia timu ambazo sasa hizi zilikuwa zinacheza CAF Champions League zikitolewa raundi ya pili zinaangukia Confederation, msimu hamna. Kwa sababu zilikuwa zinaonewa, naona zile za Confederation ambazo zinatoka kule chini. Wanakuambia sasa mdogo ni mdogo, mkubwa ni mkubwa. Sawa, wote tupo hapa. Sasa hapa ndo mtu anaenda kuonyesha ukubwa wake, kuonekana Afrika kwamba kweli Yanga imekuwa na Yanga inazijua mbinu za Afrika, kwa sababu hata jana tu Rais wa CAF mwenyewe Motsepe alikuwa anaongea na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Walikuwa wanaongea kuhusiana, kulikuwa na vikao vya klabu kuhusiana, kwa sababu itakiwa waende baadhi ya viongozi waende kufuatilia hizo draw, lakini walifuatilia kupitia mitandaoni kwa sababu ratiba ilikuwa imekuja haraka, kwa hiyo viongozi wamechelewa na safari kwenda.
Steve, umezungumzia Yanga. Ukiangalia kwa mtizani wako Simba anavuka kwenye kundi lake?
Kwa mwendo anaoenda ule sidhani kama atavuka.
Ha?
Yaani kwa mwendo anaoenda sidhani kama atavuka.
Kwa nini asivuke?
Yaani achange karata zake, sidhani kama atavuka. Yaani akicheza mpira alicheza na Power Dynamo, Mungu nisaidie. Kwa kuomba dua, kila mechi unaomba dua. Ndugu yangu huko hatufiki. Kule kwenye
Sisi tunaona wamebadilika kwenye mechi ya Tanzania Prison.
hiyo mechi ya mchongo blaza. Hiyo mechi ya jana kwa ya mchongo, mimi sikufichi. Ukitaka angalia goli aliyofunga Joliboko, afu angalia goli aliyofunga Azamu na Dodoma Jiji likakataliwa, ambao ilikuwa goli sio offside, lakini ikaenda kupewa mtu ambao goli ilikuwa la offside. Mtu akaenda kuweka kati eti goli. Mtu anaenda kujiangusha ndani ya 18, kipa anaenda, mtu anaenda kuweka kwamba penalty. Ule ni mchongo. Tena ukitaka uiangalie Simba msimu huu. Ndio maana marefa wa kiume hawapangwi mechi za Simba. Wanapangwa wa mama. Unafikiri kwa nini? Kuanzia mechi ya kwanza Simba tunacheza naye Tanga. Kuanzia mechi ya Singida kapewa mama, kakatalia Singida goli akasema ni offside. Wakati bai kwa goli halali. Ana anacheza naye mimi, akapewa mama. Mimi Simba nampiga goli, nakataliwa sawa. Nampiga tena kipindi cha pili goli nakataliwa. Hao wa mama sawa. Tukaona sio mbaya.
Kwa hiyo unataka kusema hawatoboi.
Pale watoboi.
Yaani kwa mwendo anaenda atoboi, yani msimu huu, yani group stage hata Jwaneng Galaxy atajipigia, maana si ndo mwanaume wake. Anajipigia hapa hapa tatu tena saizi zitaongezeka atakuwa nne. Akitaka kujua kumfuatilia Jwaneng Galaxy amuulize Orlando Pirates. Yeye na Orlando nani amesajili kikosi bora? Orlando akasajili kikosi lakini kaondoshwa. Kwa Jwaneng Galaxy msimu huu anakuja kivingine. Ajipange.
Basi shukrani.
Asante sana.
Njoo, njoo, njoo.